Odi mjumbe.
Ah, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Vipi tena matatizo ya ndoa au?
Hapana.
Ah, karibuni hapa maana tena kuingia ndani tena mambo yatakuwa mengi.
Asante mjumbe.
Faza shikamo.
Okay. Ah, sura hiyo nayo unaniambia. Ah, asante. Kwema.
Nimekutana na huyu kijana, nilikuwa naenda ibadani leo mazoezi ya kwaya, si unajua Jumamosi kesho ibadani. Kwa hiyo nikakutana na huyu akanielezea kwamba hapo alipo hana pa kukaa. Kwa hiyo sasa nikaona huyu kumchukua tu kumpeleka nyumbani, bora tuanze kwa mjumbe ili tujue unamsaidiaje wewe kama mjumbe.
Ah, kama pakulala hapa kwangu bwana nafasi hamna. Pamoja mimi mjumbe lakini nafasi Nyumba huko watoto wangu mimi mwenyewe pakulala hamna. Afu isitoshe mtu mwenyewe huyo sio ruksa kulala na wanangu.
Lakini mjumbe, tunavyojifunza katika maneno anasema tusaidiane sisi kama wanadamu. Sasa inakuwaje na wewe ndo mjumbe wa huu mtaa?
Sasa dada, nikuombe kitu kimoja. Mimi kama mjumbe, mimi ndo balozi wa huu mtaa.
Ndio.
Sasa nilikuwa nakuomba wewe kwako pale sehemu ya kulala vyumba pale viwili vitatu naona vipo. Kwa naomba umuhifadhi huyo kijana, sawa eh? Umuhifadhi, alafu mimi kwa sababu mjumbe nimeshajua haina shida. Kijana, umetokea wapi?
Nani mimi?
Wewe ndio.
Umetokea Masumbwe.
Na nini?
Masumbwe.
Hata hapajulikani ni wapi. Au mjumbe unapajua?
Ah, pachana napo. Sasa kwa hiyo wewe si upo tayari kumsaidia?
Mimi nipo tayari lakini isizidi siku 3.
Ah, mimi tu nikutoe shaka na nini mjumbe. Kwanza siku 3 ni nyingi. Mimi munisitiri tu siku ya leo, siku ya leo. Siku moja tu inatosha. Nitajua nafanya nini huko.
Basi imeisha hiyo.
Lakini sasa inabidi nigairishe tena kwenda kanisani. Ah, sawa basi twende.
Na huyo bora umpeleke nyumbani maana sura yenyewe inaonekana sio ya kanisani. Haya. Kwa nini basi?
Ondoka.
Sasa mjumbe, mbona una mambo mengi?
Alikitokea lolote mjumbe nitakwambia.
Haina shida, haina shida, karibuni. Uwe na moyo huo huo wa kusaidia watu. Ah. Duniani watu wanapitia changamoto.
Odi.
Karibu, karibu. Nani?
Ni mimi.
Unagonga kama vile lango la. Vipi?
Ah, we acha tu. Si tumeondoka tukafika kule mbele. Kumbe kuna watu wa vikoba wanamdai.
Astaghfirullah.
Umeona bwana? Ehe.
Wamemkamata?
Ah, yeye akasema hivi, chukua simu. Unanilie umpelekee mjumbe. Uweke namba zake. Yaani namba zako wewe. Alisema kwamba akipata mnanilia atakupigia.